Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Profesa Kitila juzi katika uzinduzi wake wa ilani kazungumzia kujenga arena eneo la michezo Ubungo, sio? Limo kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM, lakini limo kwenye ilani ya uchaguzi ya ACT. Na nitawasomea kuwaonyesha kwamba hata wana CCM wanatumia ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo, sababu ndio ilani ambayo imefanyiwa utafiti, ni bora na inakubalika, na sisi wala hatuna shida, waendelee kutumia, kwa sababu tunachokitaka ni nchi kuweza kusonga mbele. Nitawasomea hilo eneo ambalo mgombea ubunge wa CCM wa Ubungo amelizungumza kama ahadi yake, lakini halimo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ila limo kwenye ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo. Tumesema michezo na burudani, kujenga kumbi 5 za matamasha arena Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya na Dodoma, ili kuhakikisha sanaa inapewa hadhi na thamani yake na Watanzania wanakula bata katika mazingira mazuri. Ilani ya taifa ya uchaguzi wa CCM haina arena. Ilani yenye arena ni ilani ya ACT Wazalendo peke yake. Hatuoni tabu kwa sababu mgombea wa uchaguzi wa jimbo la Ubungo wa Chama cha Mapinduzi alikuwa ACT. Kwa hiyo bado anavuta harufu ya ACT. Na bahati mbaya sana CCM hawana wagombea, sababu hata waliogombea Ubungo wa kwanza na wa pili wote walikuwa ACT. Kitila alikuwa ACT, Mwantumu alikuwa ACT. Kwa the top contenders of CCM they had to borrow from ACT. Sasa tunaona tabu gani kuchukua issue za ilani ya ACT Wazalendo? Hii ndio ilani bora, ilani ambayo imefanyiwa utafiti, lakini ilani ambayo imeweka itafanyaje. Someni ilani zote, ilani ya CCM ina ilani ya vyama vingine. Hata wenzetu rafiki zetu na sisi bahati nzuri tunafanya kazi pamoja, tutashirikiana pia kuboresha zaidi ilani. Ni sisi peke yetu ambao tumesema tumeahidi haya, tutapata wapi fedha za kuyatekeleza, na tumeeleza humu. Kuna chapter maalumu, chapter 5, gharama za kutekeleza ilani, na tumeeleza tutahitaji kiasi gani ili kutekeleza ilani. Tumeeleza humu kwa miaka mitano tunahitaji trilioni 130 za utekelezaji wa ilani, na tumeeleza tutazitoa wapi. Zimo ukurasa wa 46, 47 na 48 kwa miradi yote. CCM hawana, na ndio maana CCM kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 wametekeleza asilimia 31 tu, kwa sababu wenyewe wanajiandikia orodha ya miradi. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi anagombea kuwa afisa miradi, kwa sababu yeye kila anakokwenda ni miradi, ni miradi, ni miradi. Nchi haijengwi kwa miradi, nchi inajengwa kwa mawazo mapana. Rais anapaswa kuwaza vipana. Watu wa miradi, kuna makatibu wakuu wa wizara, kuna marasi ndio wanashughulika na miradi. Mtu anagombea urais kila anakokwenda ni Stiegler's Gorge, ni reli, jamani niongezeni miaka mitano nimalizie. Sasa hiyo miaka mitano ikifika hajamaliza, ataomba mingine amalizie. Hatukuyaona haya mwaka 2000, hatukuyaona haya mwaka 2005, hatukuyaona haya mwaka 2010, hatukuyaona haya mwaka 2015, haya hayakuwepo. Yameanza 2019 kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaogopa uchaguzi. Sababu kama Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo makubwa mazuri, kinapendwa, si twende kwenye sanduku la kura watu wachague waamue? Kwa nini tutafute sababu ambazo hazina kichwa wala miguu za watu kuenguliwa? Kwa hiyo John, sababu za kwamba watu hawajajaza fomu na wameenguliwa kwa sababu wamekosea kujaza fomu sio sababu za kweli, ni sababu za visingizio. Na sisi tumeenda tumepitia fomu zote na wanasheria, tumeenda tume, Tumeeleza. Sasa mpira upo kwa tume. Tume iamue inataka uchaguzi ufanyike au na uchaguzi usifanyike. Sisi tumejiridhisha katika majimbo yetu yote 62 ya ubunge, majimbo 48 ya Tanzania bara na majimbo 14 ya Tanzania Zanzibar, wagombea wetu wamejaza fomu sawasawa na hakuna mgombea ambaye amekosea chochote. Hakuna mgombea ambaye sehemu ya chama kaweka jina lake au sehemu ya jina lake kaweka chama chake, hata mmoja, walioko mbele ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na tumepeleka uthibitisho na yote yako sahihi. Tumewaambia amani ya chama imebebwa na tume, amani ya nchi imebebwa na tume. Tume waamue tunafanya uchaguzi au hatufanyi uchaguzi, na tumefuata taratibu zote za kisheria. Ndio maana hatujawaambia wanachama wetu na mashabiki wetu waingie barabarani kabla ya mchakato wa rufaa kumalizika. Tungeweza kufanya hivyo, tungeweza kuvamia Pangani. Pangani kuna polisi wangapi? Idadi ya watu ambao wako Pangani, polisi hata wote wangemamina risasi zote wasingewaweza watu. Lakini tuliheshimu mchakato wa kisheria, tukawaambia mgombea wetu tutakata rufaa, hatukupeleka watu Pangani. Tungeweza kupeleka watu Tanga. Tanga si ndio chama kikubwa, kina wafuasi wengi ambao wako tayari kwa lolote. Lakini licha ya mgombea msimamizi wa uchaguzi kukataa kupokea picha za mgombea wetu, tumemwambia mgombea wetu tuna exhaust taratibu zote za kisheria. Baada ya hapo ndio tutajua ni nini ambacho kinachoweza kufuata. Nachokisema ni kwamba hakuna wagombea, hakuna uchaguzi. Hatima ya amani ya nchi ipo kwa tume. Sasa John amesema kwamba wapinzani tuna, Profesa Kitila akasema wapinzani tuna malalamiko tu. Sisi baadhi yenu mlikuwepo, tumezindua ilani hii ya uchaguzi, na baadhi yenu mlikuwepo kwenye uzinduzi wa ilani ya uchaguzi. Hata CCM wenyewe akiwemo Profesa Kitila wanasema ilani hii ndio bora kuliko ilani zote za vyama vyote. Hata nyinyi waandishi wa habari mnatambua hilo kwamba ilani hii ndio ilani bora zaidi kuliko ilani zote za vyama vyote. Hata huyo Profesa Kitila juzi katika uzinduzi wake wa ilani kazungumzia kujenga arena eneo la michezo Ubungo, sio? Limo kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM, lakini limo kwenye ilani ya uchaguzi ya ACT. Na nitawasomea kuwaonyesha kwamba hata wana CCM wanatumia ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo, sababu ndio ilani ambayo imefanyiwa utafiti, ni bora na inakubalika, na sisi wala hatuna shida waendelee kutumia, kwa sababu tunachokitaka ni nchi kuweza kusonga mbele. Nitawasomea hilo eneo ambalo mgombea ubunge wa CCM wa Ubungo amelizungumza kama ahadi yake, lakini halimo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ila limo kwenye ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo. Tumesema michezo na burudani, kujenga kumbi 5 za matamasha arena Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya na Dodoma, ili kuhakikisha sanaa inapewa hadhi na thamani yake na Watanzania wanakula bata katika mazingira mazuri. Ilani ya taifa ya uchaguzi wa CCM haina arena. Ilani yenye arena ni ilani ya ACT Wazalendo peke yake. Hatuoni tabu kwa sababu mgombea wa uchaguzi wa jimbo la Ubungo wa Chama cha Mapinduzi alikuwa ACT. Kwa hiyo bado anavuta harufu ya ACT. Na bahati mbaya sana CCM hawana wagombea, sababu hata waliogombea Ubungo wa kwanza na wa pili wote walikuwa ACT. Kitila alikuwa ACT, Mwantumu alikuwa ACT. Kwa the top contenders wa CCM they had to borrow from ACT. Sasa tunaona tabu gani kuchukua issue za ilani ya ACT Wazalendo? Hii ndio ilani bora, ilani ambayo imefanyiwa utafiti, lakini ilani ambayo imeweka itafanyaje. Someni ilani zote, ilani ya CCM ina ilani ya vyama vingine.
Hata wenzetu, rafiki zetu na sisi bahati nzuri tunafanya kazi pamoja, tutashirikiana pia kuboresha zaidi ilani. Ni sisi pekee yetu ambao tumesema tumeahidi haya, tutapata wapi fedha za kuyatekeleza? Na tumeeleza humu kuna chapter maalumu, chapter 5, gharama za kutekeleza ilani, na tumeeleza tutahitaji kiasi gani ili kutekeleza ilani. Tumeeleza humu kwa miaka mitano tunahitaji trilioni 130 za utekelezaji wa ilani, na tumeeleza tutazitoa wapi. Zimo ukurasa wa 46, 47 na 48 kwa miradi yote. CCM hawana, na ndio maana CCM kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 wametekeleza asilimia 31 tu, kwa sababu wenyewe wanajiandikia orodha ya miradi. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi anagombea kuwa afisa miradi, kwa sababu yeye kila anakokwenda ni miradi, ni miradi, ni miradi. Nchi haijengwi kwa miradi, nchi inajengwa kwa mawazo mapana. Rais anapaswa kuwaza vipana. Watu wa miradi, kuna makatibu wakuu wa wizara, kuna marasi ndio wanashughulika na miradi. Mtu anagombea urais, yeye kila anakokwenda ni Stiegler's Gorge, ni reli, jamani niongezeni miaka 5 nimalizie. Sasa hiyo miaka 5 ikifika hajamaliza, ataomba mengine amalizie. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.